Moja ya jambo tutakalo kwenda kukuangazia kwa siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea viwanjani, ambapo kwa siku ya kesho Da Young Africans Mwananchi atakuwa akikimenya huku akikimenya na MC Alger ya huko Algeria. Ebwane, mchezo wa kesho ni muhimu pande zote mbili, ambapo MC Alger wameshacheza mechi zao tano na kushinda mechi mbili na kusale mechi mbili na kupoteza mechi moja. Ebwane, upande wa wananchi Da Young Africans wao ambao wameweza kucheza mechi tano na wao wameweza kushinda mechi mbili, kupoteza mechi mbili na kusale mechi moja, na hii inapelekea kuwa MC Alger wao kuwa nafasi ya pili wakiwa na alama 8 mkononi, na huku Young Africans yeye akiwa nafasi ya tatu akiwa ameshikilia mkononi alama 7. Na hii ndiyo maana halisi ya kwamba siku ya kesho mchezo utakaopigwa Da Young Africans dhidi ya MC Alger Benjamin Mkapa itakuwa ni zaidi ya fainali, kwa sababu mchezo huo ndio utakaokuwa unaamua kwamba nani aende hatua inayofuata ya robo fainali, huku kileleni akiwa amekaa Al Hilal ya huko Sudan, wao wakiwa wanamsubiri mwenza kutoka mechi mbili zitakazopigwa siku ya kesho. Bwana, tukuangazie kile ambacho kimeweza kuibuka na kujulikana kama ni siri ambayo imeweza kutolewa na baadhi ya wadau na vyombo vya habari vikieleza kuwa Young Africans pamoja na MC Alger wao wameshakwisha kukutana mara tatu, na katika mara hizo zote tatu ambapo wamekutana, MC Alger aliweza kumchapa Young Africans mara mbili, na huku Young Africans amempiga MC Alger mara moja, na hapo ilikuwa ni mwaka 2017 ambapo Young Africans aliweza kumbabatiza MC Alger goli 1-0, na huku msimu uliofuata Young Africans alivyokwenda Algeria alikwenda kupokea kipigo cha goli 4-1. Bwana, na hiyo ni siri kwamba kesho Young Africans ana kila sababu ya kuhakikisha anachukua alama tatu iwe isivyo, maana wapinzani wao MC Alger wao kwa siku ya kesho wao hawana pressure, maana wanahitaji matokeo ya aina mbili tu, maana wakama wataenda sare wao wamepita, na kama wakishinda wamejihakikishia ushindi zaidi. Lakini kwa upande wa Young Africans wao wana kazi, maana yake matokeo yao kwa siku ya kesho ni ushindi tu, sare kwao haina maana, na hicho kitu ambacho kimeweza kuwafanya wao waongeze spiriti ya uwanjani. Na kwa upande wa kikosi Seidi Ramovic, kocha wa Young Africans, ameweza kukiweka bayana akisema kwamba kwa siku ya kesho milingoti mitatu italindwa na Djigui Diarra, na huku full back ya kushoto atakuwa akikichapa Kibwana Shomari, na upande wa kulia atakuwa akikichapa Shadrack Kiboka, na namba 4 full back atakuwa Ibrahim Bacca, na huku namba 5 akicheza Meshaki Dickson Job, yani big brain defender. Na upande wa nambari 6 atakuwa anacheza Kiraka Aucho, na huku namba 7 atakuwa akicheza mwamba wa Udugudu Stephane Aziz Ki, na namba 8 itakuwa ikiburuzwa na Mudathir Yahya, huku namba 9 akicheza mwana wa mfalme yani Prince Dube, na huku namba 10 atakuwa akikichapa Pacome Zouzoua mtaalamu wa boli huyu, na huku namba 11 ikisindikizwa na Clement Mzize. Kuna faida kubwa za Young Africans kesho kushinda mchezo huu, kwa sababu moja ya faida ni kwamba watakuwa wameiwakilisha nchi vizuri, ambapo Young Africans watakuwa wameongeza idadi ya washiriki wa michuano hii ya klabu bingwa Afrika. Na faida ya pili itakuwa ni kujihakikishia kwamba wao wanaongeza status katika zile status za takwimu za CAF huko juu, ambapo Young Africans kama akishinda kwa siku ya kesho, yeye atakuwa tayari ameweza kutinga hatua ya robo fainali, na huku kujitengenezea mazingira mazuri ya huko anakokwenda na kuogopwa na vilabu vingi zaidi hapa barani Afrika. Ebane, mimi niseme asante sana na nikukaribishe tena kwa wakati mwingine utakapoweza kuiona channel hii, ili tukawe pamoja katika kulidadavua soka la Tanzania bara. Lakini kubwa zaidi, shuka kwenye alama ya komenti ili ukawe Ili ukaweze kucomment au tuambie unaiona Yanga kesho ikishinda magoli mangapi na huku ikielekea wapi kuhusiana na mchezo wao huo wa fainali ya siku ya kesho. Bwana, tuseme asante na tukukaribishe tena katika chaneli yetu.